Viongozi karibuni. Hapa ni Machakos. Hapa ni Machakos. Nilimwona Mama County apewe kofi moja. Mama County tunampenda sana. Mama County. Asante sana. Karibu niseme. Nitasema jina langu alafu tutasoma neno. Wafanye haraka haraka, masaa inaenda. Alafu kama nitawauliza wale ambao watasongea hivi, wale ambao wamesimama, alafu nitaleta neno. Wakati wa introduction nikipea microphone kiongozi, mtakuwa na nafasi ya kuchukua picha, lakini wakati wa neno ninaomba ili mkaweze kutulia. Kuna viongozi wako pande ile, wanaweza wekewa viti hapa pia, hapa ni kanisani. Hapa patia rafiki yangu hapa Honorable Ndwiki, Kalasinga, tumefanya kazi na yeye sana tukiwa huko Muvai, na ukuje tena, niko hapa hapa ndio nyumbani. Hata wanaweza kaa pande ile. Thank you so much. Je, hapo wametulia vizuri. Hapa ndio Machakos, hapa ni Chanda. Chanda, nataka kuleta neno alafu nitaendelea. Karibuni wageni. Wazee wakimalizia wanaweza nionyesha na ishara ndio nimemaliza. Asanteni sana. Kwa hivyo let's hear the Bible reading. Then after Bible reading I'll share the word. Karibu yule ambaye ameandaa neno kusoma.
Bwana Yesu na apewe sifa. Somo la pili kutoka kitabu cha Mithali 29 mstari wa pili. Proverbs 29 verse 2. Mithali 29 mstari wa pili. Nitasoma. Wenye haki wakiwa na amri, Bwana hufurahia, bali mwovu atawalapo watu huugua. Tarudia. 29 verse 2 Proverbs. Wenye haki wakiwa na amri, watu hufurahia, bali mwovu atawalapo watu huugua. Bwana haibariki neno. Amina.
Asanteni. Kwanza nitataja majina yangu kwa sababu kuna msemo ambao umeenea. There is wengi wanasimama wanasema mimi ndio Sifuna. Kwa hivyo mimi ni Reverend Mutinda. Karibu sana Sifuna, tunakupenda sana. Neno Proverbs chapter 9, chapter 29 verse 2. Tukaweze kutulia tafadhali. Sitakaa hapa sana, nitakaa dakika chache sana. Today I want to share the word of God from Proverbs chapter 29 verse 2. Tumesomewa kwa lugha ya Kiswahili, ningependa kusoma kwa lugha ya Kiingereza. When you read New Living Translation, the Bible says, when the godly are in authority, the people rejoice. But when the wicked are in power, they cry or they groan. Bwana Yesu asifiwe. Brothers and sisters, leadership is powerful. Uongozi uko na nguvu because uongozi ama leadership can bring peace, can bring growth, can bring joy and healing. Another leader can be in authority and he can bring fear, he can bring confusion, and also he can bring suffering and tears. And therefore today I want to share briefly On the topic on leadership of tears. Bwana Yesu asifiwe. Leadership of tears. Uongozi wa machozi. Ukiangalia vizuri ya kwamba everyone is a leader at his own capacity. In the families, we need leadership. In churches, we need leadership. Katika mitaa ambayo tunaishi, in the communities, we need leadership. Governments, they need leadership. What comes in your mind when I mention a name like Nelson Mandela? What comes in your mind? Nelson Mandela. I know many of you, that has come to your mind is peace and reconciliation. And when I mention someone like Idi Amin, what comes in your mind? Dictatorship, suffering, and groaning. In Proverbs 29 verse 2 says leadership is powerful because a decision of a leader can affect many people. Because a decision of a leader can affect many people positively and negatively. For example, in godly leadership, the Bible says it brings joy. Kama mwenye haki atakuwa katika uongozi, kutakuwa na furaha, kutakuwa na prosperity. Families are crying because of irresponsible parents. Churches are crying because of false teachers. Employees are crying because of harsh employers. And nations are crying because of corrupt and unsensitive leaders. There are two examples. The first example of a leader, leadership of tears, is a model of King Pharaoh of Egypt. He oppressed the people of God by slavery. These people cried to God day and night. Walimlilia Mungu usiku na mchana. And God raised Moses to deliver his people. Under Pharaoh's leadership, there was fear, there was poverty, there was oppression, there was confusion, and there was tears. Another example, the last example is King Saul. When King Saul was leading the children of Israel, he became angry. He was jealous. He was insecure. And he was selfish. He abused authority and he oppressed the children of Israel. I want to quote one person who said, a shepherd who beats the flock, instead of feeding them, he just scatters them. As I conclude, brothers and sisters, God is sending Moses to deliver his people from leadership of tears. Bwana Yesu asifiwe. Because when you read in Exodus chapter 3, verse 7, verse 4 to 7, God said he has seen the misery of his people, he has heard them crying, and he said, I am concerned. God is concerned when his people are led by leaders who lead by crying. God wants to rescue us. God wants families to rejoice, churches to grow, nations to prosper, and people to find hope. What kind of a leader are you? I want to quote one secular musician by the name Juliani. Is this young man sang a song said, niko njaa hata siwezi karanga. Oeae shagala bagala, niko tayari kulipa gharama, sitasimama. Maovu yakifanya nini? Itawala. Church, we need Moses, we need people who will not fear to stand and to deliver people from leaders of cry. Are you the one? Is your community crying? Is our nation